Vipi, naitwa RodLine, karibu tena kwenye hii course, kwenye hii tutorial, na actually leo nitakuonyesha ni jinsi gani ya kusend au kutuma bulk email. Bulk email inamaanisha kutuma email nyingi kwa wakati mmoja. Let's say una contact list ya emails zaidi ya 1000 au una watu zaidi ya 1000 na unataka wote watumie email, nitakuonyesha ni jinsi gani ya kufanya hivyo. Lakini pia kwenye hii video nitakuonyesha ni jinsi gani unaweza kupata contact email ambazo utazipata tayari kwa ajili ya kuwatumia watu hizo email, okay? So nitakuonyesha njia tofauti tofauti za kupata contact list za email ili uweze kuwatumia wateja wako email, okay? Kaa na mimi mwanzo mwisho kwenye hii video, nadhani utaelewa kila kitu. Lakini pia kama kutakuwa na swali unahitaji kuniuliza kuhusiana na email, please comment in the comment section below. Lakini pia kama una website yako na umepata changamoto unataka tukufanyie email marketing system, please don't worry about that. Niwasiliana na mimi, nadhani nitakuelekeza kila kitu, lakini pia tunaweza tukakusaidia tukakupa support ya kufanya hivyo, okay? So let's jump it back. Bulk email kama nilivyosema ni ile system, uwezo wa kutuma email nyingi kwa wakati mmoja. Zipo platforms mbalimbali ambazo zinatusaidia sisi kusend bulk emails kwa wakati mmoja, ambapo kuna kama Mailchimp, kuna Fluent CRM, zipo nyingi zaidi, lakini baadhi au nyingi sana ni za premium. Kwa hiyo ina maana kama unataka kufanya successful marketing inabidi uwe umefanya subscription ya premium, okay? Yes. So sisi ambapo tutaitumia leo inaitwa Fluent CRM, okay? I can show you one of the demo from the website of one of my client. Unaona kwa mfano tumetuma bulk email, tumetuma bulk email. I can show you here. Ukiangalia hapa tumetuma bulk email hapa na hizi tumetuma email 66, lakini hapa inatuonyesha watu 26 kati ya email zote ambazo tumetuma wameshafungua email na wamesoma. Kwa hiyo unaona graphical representation ambayo ni circular graphical. Hii inaonyesha kwamba hii ambayo inaonyesha rangi hii hapa, hii ni kwamba watu bado hawajasoma, lakini hii watu wameshasoma email, okay? Kwa hiyo unakuwa unaandika email moja, ukibonyeza send inaenda kwa watu wote, okay? So leo kwenye hii tutorial hicho kitu ndo tutakifanya, na nitatumia website yangu kama demonstration hii. Tutatuma email kwa wateja tuone je zitaendaje, okay? Yes, so nafanya hii ni kwa watumiaji wa WordPress, na hii system tunafanya kwa watumiaji wa WordPress. Basically hii ni website yangu ambayo nauza digital products. Kama unaweza ukaitembelea, unaweza ukaona various digital products, lakini pia na theme ambayo tutaitumia home inapatikana pia online. Kwa kama utahitaji kuwa na hii theme kwa ajili ya kusend bulk email, kwa sababu hii theme ni hii plugin ni pro, unaweza kainunua hapa pia RodLine, no problem, okay? So let me show you something. Ukija kupata email, okay, kuna aina tofauti tofauti za kupata email sasa ambazo utazitumia kuwatumia wateja wako. Namba moja, let's say una website yako ya WooCommerce na watu wamekuja wame buy something. Let me show you. Nikija kwenye dashboard hapa, nikaja sehemu ya WooCommerce, nikaja sehemu ya customers. Kwa mfano nikija hapa hii option ya customer nikacheck hapa, ina maana nitakuta wateja wote ambao wameshanunua kitu kwenye RodLine. Lakini kumbuka wakiwa wanajisajili au wana check out, wao wanaacha email zao. So you see I have some emails ambazo ni customer 18 wamenunua vitu. So naweza nika download hii contact list. Umeona hii contact list naweza nika download. Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza ya kupata email za wateja wako. Namba moja, unaweza ukatembelea sehemu ya customer kwenye WooCommerce websites na ukadownload hizo contact au email za customers. Namba mbili, unaweza ukaingia sehemu ya Google Contacts ya watu ambao unao kwenye simu yako, contacts zao, kwa sababu some of them wana include email, then uka download email zao. For example here, nikija kwa mfano hapa kwenye Google tab hapa, nikija hapa naona Google, naona contact hii hapa contact. So nitafungua hii contact, then actually tutaona all my contact list, okay? Nitaona contact list zote hivi, umeona zote. So I can export everything here. Naweza nikasema ni download. Nikija hapa tunaweza tuka download hii contact list yote hii, tunaweza tukai download. So let me show you. Ukiangalia hapa kuna sehemu ya print, hapa kuna sehemu ya export. Umeona? So ninaweza nika export hii contact list kwa mfano hapa nikibonyeza contact export, umeona pia nime export as CSV file. Kwa contact zote ambazo ni 700 nimeshazi export. Lakini pia unaweza ukapata emails kwa kugenerate leads.
Leads ni nini? Leads, let me show you leads. Leads tunaita ni zile tunatengeneza kama AdSense au matangazo ambayo yanakuwa ni kama yanatoa discount fulani hivi ili mtu aweze kuingia kwenye hicho kinyang'anyio, labda tuseme, I'm just trying to make it simple. Anaweka email yake na namba ya simu, then ana join, okay? Hapo tunakuwa tuna generate leads. Ina maana tukigenerate leads, lengo ni ku collect email. Tukisha collect email, the next stage ambayo inafuatia ni kwamba hizo email tutakuwa tunazitumia kwa ajili ya kufanya campaign, kupromote products zetu, okay? Yeah, so inakuwa design hiyo. Kwa kama unafanya sponsoring ya AdSense kwenye Facebook na Instagram, kuna option ya generate leads. Kwa ukisema generate leads, utaweza kucollect information za customer including the emails ambazo unaweza ukaja ukazitumia kufanya email marketing, okay? So hizo nimekupa njia tatu rahisi za kupata emails kwa ajili ya kufanya bulk SMSs, okay? So you see now mimi ninazo baadhi hapa email na ambazo ni 18, lakini unaweza ukaimport na hizi hapa ambazo tumezipata 700 zikafika hata email zaidi ya 10,000. So it depends na uko na watu wangapi, okay? So mimi kwa leo nitatumia hawa ambao ninao, okay? So tukisha collect email zote, tukakisha tuna email ambapo ya kwanza tumegenerate direct from our customers on my website, lakini pia nyingine tumegenerate kutoka kwenye Google Contacts, nyingine unaweza kuzigenerate kutokea kwenye leads za advertisement kwenye social platforms kama Facebook na Instagram. Then ukishahakikisha una kila kitu, then what next ni kwamba unaanza kugenerate, kutengeneza hizo bulk email. And the thing na plugin ambayo tutaitumia for today tunaita Fluent CRM. So utakuja sehemu ya plugin, uta click add new, okay? Na basically hii theme, hii plugin sorry, ina version ya free na premium. So tuta install kwanza free, inaitwa Fluent CRM, okay? Okay, yes. So uta search hapa Fluent CRM, itakuja ni hapa email marketing, newsletter, email marketing automation hii hapa. So utai install, okay? Yeah, ukisha install, ita install, then itakuletea option ya kuactivate, utafanya activation, okay? Ukishafanya activation, ita load, take some few seconds to load, then itaendelea to the next step. Yes, now, okay. Kwa ukiangalia mkono wetu wa kushoto hapa tutaona hii option ya Fluent CRM ambayo ni kwa ajili ya marketing. So tukija sehemu ya dashboard, okay, tutaona bunch of options. Kwa mfano dashboard, utaona kuna hii setup wizard, okay? So setup wizard basically ni kufanyia kama initial screening ya what your business, about your business info. So uta click let's go uone. Kwa mfano, what's a business name? Kwa mfano mimi business name ni RodLine. So nitaandika RodLine. Kwa hiyo hapo utaandika your website or business name ambayo unaitumia, ambayo hii itakuwa inaenda kwa wateja. Address nitasema Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam Tanzania, okay? Dar es Salaam Tanzania. Hapo uta upload logo, lakini sometimes unaweza kuwa unahitaji ku upload logo hapa then ika fail. So don't worry, utai upload tena the next, kuna option nyingine, okay? Kwa hapo kuna segment name. Segment name ina maana unaweza uka distinguish. Hapa tunasema ku distinguish au kuchagua au kusort wateja wako. Let's say hii hapa ya kwanza tuwe ni new customers, kwa mfano new customers, new customers, okay? Hii tuite customers. Kuseme all customers, let's say all customers, okay? Nikisema hivi inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hii tukisema new customer ina maana hii email tukija kutuma kwa email kwa new customers tutakuwa tuna select segment name ya new customer. All customer tunakuwa tunachagua hii ya all customer, okay? So the same applies kama utahitaji kuongezea ya tatu unaweza kuongezea. So nita click next. Ehe, tag name. Tag name labda unaweza kusema product, labda unaweza kusema labda products. Let's say tuseme products, labda tuseme paid customers. Okay, paid customers. Okay, let's say tutoke tu hiyo moja. Then nita click next, ambao tag hizi utaziona baadaye, tutazitumia sana. So help us to make Fluent better. Hapa ni kwa ajili ya kuwatumia information and a lot of things. Kwa kama hutaki Kuweka email yao wawe na kusumbua kutumia na wenyewe bulk email. Unaweza usiandike chochote, then uta click complete installation. Okay? Yeah, so iko ina take very simple steps. Okay, you see now. Then ikishakamilika itakwambia import contact or go to CRM dashboard. Tukisema import contacts ina maana kwa sasa hivi hatuna contact ambazo tutakuwa tunazitumia. Basically hapa tunazungumzia email. Hatuna. Kwa hiyo the next thing what we are going to do ni kwamba inabidi to import contacts. Lakini tutaziimport on the dashboard. For now let's go to the CRM dashboard. Yeah, so this is the CRM dashboard. Umeona hakuna mambo mengi, ambapo hapo juu kuna dashboard, kuna contact, kuna email, kuna form, automations, report, settings. So we are going to go through everything hapa tuweze kuona kwamba tutapata vipi. Lakini if you remember nimekuambia hii hapa Fluent CRM ina free na pro. Kwa kukiwa na premium yake ina maana itakurahisishia baadhi ya vitu. Kwa mfano inaweza ikakurahisishia kuimport products direct from WooCommerce hapa bila kudownload hizo customer. So inabidi tu upgrade to pro ili tuweze kwenda vizuri. As I told you, hii plugin itakuwa kwa RodLine, ile website ya RodLine hii hapa, na utaipata in the link in the comment section below, lakini pia itakuwa ni gharama nafuu zaidi. So utaipata nadhani kwa shilingi 14,500, okay? Kwa hiyo utaweza kuidownload ambayo itakufungulia hizi features zote. Lakini kama hauitaki unaweza kaendelea na hiyo ya free, no problem, okay? So mimi nitakuja nita click add new plugin, add new plugin hapa nitasema upload plugin, then mimi ninayo tayari ambayo wewe utaidownload kwenye RodLine, then utakuja uitumie, ambayo ndo Fluent Campaign hapa ambayo ni pro, then nitainstall hapa. Na maana nikiinstall hii itaenda ku unlock all features na tutakuwa na pro features kwenye system yetu au kwenye website yetu. Okay, so you see now tuna update plugin Fluent Campaign Pro itaenda kufungua all locked features ambazo tuliziona pale. Okay, so wait for it to activate, just give it some moment. Okay, yes, now it is activated. Okay, so umeona Fluent Pro iko activated. Tukitembelea tena Fluent Form CRM, ina maana pale hatutakutana na zile changamoto ambazo tulikuwa tunaziona za Pro, kwa sababu tumesha upgrade to premium. Sasa hivi umeona hamna changamoto yoyote. Kwa sasa kitu ambacho kinafuata sasa, dashboard ukiwa unaiona hivi, ina maana hapa tukiimport contact utaona active contacts, utaona hapa active contacts zipo hapa, campaign ambazo tunazo, email ambazo tumetuma, lakini tuta create email templates ambazo tutazikuta hapa. So basically hapa tunakuja sehemu ya all contacts, okay? And for now hatuna contact list yoyote. Kwa kuna option hapa unaweza ukaona kuna add contact, import contact, export contact, okay? So tukiclick add contact hapa ina maana tunakuwa tuna add contact manually. What I mean is ni kwamba tutakuwa tunaweza tukaselect hapa ukaandika yani kwamba ni Mr. fulani, yani ukajaza jina manually. Sasa hii itakuwa ngumu kwa sababu kama una contact 1000 hauwezi kuadd moja moja moja, itakuwa ni usumbufu na you take a lot of time. Kuna hii option ya kuimport. So hii option ya kuimport inakupa vitu kama hivi. Kuna kuimport as CSV file. Hii hapa nitaitumia kuimport zile ambazo tumezidownload kutoka kwenye Google Contact. Lakini pia kuna hii ya kusync automatic kutoka kwenye WooCommerce. Ina maana hii itaenda itafetch email zote za wateja, yani wale wateja wote ambao wapo kwenye list ya WooCommerce watakuwa fetched automatic kwa kutumia hii hapa. Lakini mimi tutatumia zote mbili actually. So ya kwanza tutatumia CSV file, ndio so nita click next. Okay, so nita select hapa kwamba select kama unataka hii yani u separate by nini, let's say separate by comma, then tuna click hapa tuna upload. Kumbuka tume download contact list, nadhani ilikuwa ni hii hapa ya from Google Contacts. So itakuja hapa then tuta click, itatuletea baadhi ya setups hizi, so tunaweza tukaziskip hizo. Hapo unatiki kwamba kama kuna mtu amejirudia mara mbili imcrash, so na click confirm. Okay, yeah, no mapping found. Hapo unaweza kaset kwamba all customer, labda hii kwamba hizi email itaenda kwa all customer. Kwa hiyo maana ukiset kwamba unakuwa umeset kwamba hawa ni wateja wote. Actually naona kuna sehemu hatujaweka fair. Okay, subscribers name, na nishajua kwa nini inagoma. Okay, ni kwa sababu ya Force to update contacts ni kwa sababu ya hii tumeitoa kwenye Google Contacts, kwa hiyo zimechanganyikana email pamoja na namba za simu. Okay, that's why ina fail. Okay, that's why ina fail. Lakini pia nikisema tu upload kwa tuchukue kutoka kwenye WooCommerce. Basically you are watching this video utakuwa na WooCommerce. Kwa hiyo kama una hii ya Pro, Fluent Form Pro, unaweza ukaklik kwamba import from WooCommerce, then utaselect hapa, then utaklik hapa next review, inaenda kutafuta email. Basically hizi ndio email ambazo zipo kwenye website yangu. Okay, so let's say all these emails are all customers. Okay, let's say hawa ni all ambao ni paid customers. Tukiwa tunaandika hizi, tuna select hizi tags, na maana zitatusaidia wakati wa kutafuta hizi namba. Kama ukitaka kutuma email kwa ajili ya ambao wamelipa tu, utachagua kwa kutumia tags. So now you see I have some emails here. Nimezifetch direct kutoka kule ambazo ndo hizi hapa. Then what next hapa kunakuwa na campaign, okay? Campaign. So campaign hapa ndo tunakuja kutengeneza campaign. Nadhani unaona it's very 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 simple. Kutengeneza campaign sasa ndo nakuja kuandika sasa ile email ambayo unataka watumie. Let's say hapa tuseme welcoming email. Umeona? Uzuri ni kwamba ukitengeneza hizi campaign ni kwamba ukitaka kuirun unairun, sio kwamba itu ukimaliza unaifuta, hapana. Then tukishaandika hii kwamba hii ni email campaign tayari tumeshaiweka ni welcoming email. Kinachofuata ni kutengeneza hiyo email ambayo tunataka watu tuwaandikie. Okay? So kuna templates tofauti tofauti, template layouts ambazo zipo hapa, unaweza ukachagua wewe mwenyewe. So you see, so unaweza ukachagua kwamba wewe unataka email yako iweje. So unaweza ukafanya designing actually. So kwa mfano mimi nitakuja hapa nitaclick hii hapa ya starter, okay? Hii hapa. Then tuseme labda tunauza products. Kwa hiyo tuweke ya design hii, okay? Yes, ya design hii ya kutuma hivi kwamba hello, labda unauza tuseme oh, kwenye website yangu na bidhaa mpya. So like this one, kwa ambacho nitakifanya nitakuja wanaanza kufanya editing hapa. Hii picha tunaweza ukaitoa ukaweka logo. Ukishuka hapa chini kuna sehemu ya kuupdate hii logo. So hapa unaweza ukaupdate logo. Na basically nitakuja nitatumia logo ya RodLine, no problem, so that to make something realistic, okay? So nitatumia hii hapa. Ina maana mtu akipokea email itakuwa inaenda under this logo, okay? Hii logo, umeona? Itakuwa hivi. So width unaweza kaongeza width ya logo, umeona? Yes, let's say like hivi, okay? Yeah, hivi. Then unaweza ukaja ukabadilisha hapa sasa, ukaweka sasa maneno kama hapa hii product labda itakuwa ni, tuseme hii itakuwa ni Flatsome theme. Nachukua product kutoka kwenye website yangu, okay? Kama unauza products kwa mfano, ina maana unaweza ukafanya hivi. Then hii picha unakuja unaitafuta sasa ile picha ya Flatsome yenyewe ambayo mtu akiona email ataona hiyo ikiwa inakuja na hiyo picha. So mimi nitakuja hapa nitatafuta hiyo picha ya Flatsome theme. Where is this image? Okay. Iko somewhere where, okay, I cannot see it. Yes, maybe iko hapa down. Let me load another images. Okay. Yes, so iko hapa. Yeah, hii hapa. So naweza nikasema I add this. So itakaa hivi. Okay, you see? Itakaa Flatsome theme. Then hapa tunaweka buy now. So ukiweka buy now, basically what we are going to link ni kwamba utalink hii picha na hiyo kabisa the actual link ya Flatsome theme ili mtu kwenye email akiclick aweze kumpeleka kwenye Flatsome theme. So email yake nani link yake unaipata hivi, una click hii product, na maana mtu akiclick hapa itabidi imlete kwenye hiyo Flatsome theme, then nitaclick hapa nitaweka hiyo email. So hii buy now itampeleka sehemu ya Flatsome theme. Lakini umegundua kwamba color palette yangu waga ni kama hii blue. So sitaki hii rangi hapa. So naweza nikaja hapa kwenye background color nikachange rangi ambayo hiyo ni 6144F2 code, color code. Kila siku nasema tujifunze kutumia color code. So umeona hapa nimeandika tu Flatsome theme, okay? Labda hapa tunataka tuweke text, umeona? Sema this is multi purpose my purpose WordPress theme, okay? Yes, let's say like this, okay?
Labda unakuja hapa tena unaweka hizi product, unaweka hizi product. Let's say for now I'm just going to work that one, okay? Umeona tulivyoweka hii moja. Lakini hizi hapa nyingine pia unazifanyia the same thing. Una click hapo, unakuja unatafuta image. Let's say sasa hivi tunaweka Elementor Pro, unakuja unatafuta Elementor Pro inakaa hapa. Yes, the good thing pia unaweza ka include image. Labda naweza nikaipa product name hapa nikasema Elementor Pro. Okay. Then tuipe price pia. Labda price ilikuwa ni tuseme ni T shilling labda 14,000, lakini sasa hivi tunaiuza T shilling 9,900. Okay, labda 9,900. Okay, like this. Umeona? So you can say that unaweza ka set design hiyo, lakini baadaye kwaje ukaweka hapa ile link ya ambayo itampeleka mtu kwenye nani. Kwa click sehemu ya plugin inakuja kumpeleka sehemu ya Elementor Pro. Umeona? So naweza nikaja nikacopy Elementor link yake nikapaste hapa, okay? Lakini pia tuna maintain color palette hapa, nitakuja na change color, then tunaweka 6144F2 ili button ifanane na hiyo nyingine. Do you see now? So umeona ilivyokaa. Then na hii hapa tunaweza tukaweka hivyo. So you do everything like how we do right now, okay? Kama ni sales, okay? Hapa tunaweza tukabadilisha hii tukasema the most recent WordPress. Hey, ngoja nibadilishe small letter. The most recent WordPress themes and plugins. Okay, hapa ni R, tuseme recent, okay, recent themes and plugins. Okay, you see now. So ukihakikisha labda hii section unaona you don't need it, unaweza ukaifuta, okay? Kama kuna nani nyingine section hauzihitaji, ziko editable, so unaweza ukazifuta like how I do right now. So yani hii basically ni unakuwa unatengeneza kulingana na nature au scope ya kitu ambacho nacho at the moment, okay? So you see now, kwa mfano hapa nimetoa everything. So I think like ngoja tutafute product ambayo ni realistic ya hii tuiweke hapo ili tuweze ku make thing ambayo inaeleweka vizuri. So let's say now tuweke hii Tutor LMS ambayo ni ya Tutor LMS. Okay, hii hapa. Then tuseme hii ni tuweke, tuipe jina ambayo ni Tutor, okay, Tutor LMS Pro, okay, Learning Management System, okay, ambayo labda mwanzoni tulikuwa tunaiuza 20,000, 18,000. Sasa hivi tunaiuza shilingi labda let's say let's give it an initial value labda 15,000, but it's not actually the price, okay? Say like this. So bei, right, so bei yenyewe. So naweza nika separate by comma hapa to make it realistic. Then by now tunaipa tena color, you remember, naipa rangi ambayo ni 6144F2, you see, yes, color. Lakini pia unaweka link. In case umesahau kuweka link, if someone clicks the link hataona hiyo product. So nitakuja sehemu ya plugin niweze kutafuta link ya hii hapa. Basically I can take it from here. Kwa naweza nataka ni link na hii product ya Tutor LMS, hii link yake, kwamba tukituma email, mtu akipokea email akiclick buy now imlete sehemu ya Tutor LMS. Okay, you see now. Yeah. So baada ya hapo unaweza ukatengeneza section huku chini, ukaweka about us, ukaweka discount the way you like. Like let's add some information hapa. Naweza kasema to add new content ambapo una drag hapa labda heading. Okay, let's add a heading here. Okay, let's say Christmas discount, Christmas discount sales. Okay, yes. Kwa mtu akiclick email ataona ni Christmas discount sales. Okay, yes. So you see, Pia unaweza uka nani hizi uka select all this text, labda ukaibold, okay, ukaibold labda we have some tags here, unaweza ukaipa link, yani depending on what you like, unaweza ukai underline hapa, okay. Yeah, so inakuwa design hii. Kwa mfano tushatengeneza, tuseme hii ndio campaign yetu tumeipenda labda, yeah. So baada ya hapa what we can do ni kwamba, yeah, tunaweza tuka click kwamba hey, let's save this, tunaweza tuka save then tuka go in. Okay, so hapa kwenye email subject ndio naandika subject of this email. Let's say karibu, hey, enjoy Christmas discount sales at RodLine. Okay, enjoy Christmas sales for plugins and for WordPress plugins and themes at RodLine. Okay, yes, we can do that. Unaweza ukaclick hapa kuseti, hapa unaweza tukaseti from name, tunaweza tukaandika email. Kwa mfano from name naweza nikaandika hivi RodLine, lakini kumbuka pia tulikuwa tushaandika hii kwenye setup wizard, kwa hata usipoandika itaenda hivyo hivyo. From email, email ambayo nataka iwe inatuma hizi email, tuseme ni info@rodline.co.tz. Hakikisha email yako hii inafanya kazi, umeifanyia SMTP configuration. Nadhani nimeshaonyesha hiyo video. It was a previous video jinsi ya kufanya configuration ya SMTP server kutoka kwenye hosting yako. So you see now hii hapa email hii hapa, okay. No. Hiyo video ni lesson from me from RodLine. Nadhani you can check it please. So ni naweza nikaweka link in the description below kwamba jinsi ya kuconfigure SMTP email server kwenye PC yako kwa ajili ya kutumia email yako, okay. Nadhani ipo somewhere, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Umeona? Inaitwa how to configure SMTP business email for hosting provider to Gmail Windows. Yeah. So unaweza ukatengeneza email ukaiconfigure kwenye hosting, then baadaye ndo utakuja uweze kuitumia kama hapa tulivyoiweka hapo. Then tunasema list. Kumbuka tulikuwa tunatengeneza list kule kwamba hii tunataka iende kwa all customers, lakini tag tuweke kwenye paid customers. Kwa ina maana hapa tutakuwa tumeselect wale contact wote, okay? So kama umetengeneza zile listing, labda kuna watu hutaki waende, labda new customer hutaki waone, unaweza click hapa labda exclude to new customer. Wale wote ambao umeweka as new customer hawataona hii email, okay? So after that, let's click continue. Yes, so tukiclick continue hapa ita load kama itatupa demonstration, okay? Okay, umeona? Yeah, itatupa demonstration, okay? Ikitupa demonstration itaonekana hivi: enjoy Christmas discount sales, WordPress plugins and themes at RodLine. Okay? So inakuwa hivi. Kwa hiyo mtu akiiona email ataona hii na hizi products na click zinafanya kazi. Na let me show you how to do it. So baada ya hapa ukajihakikishia kwamba kila kitu kiko fresh. Yes, unaweza click hapa, yes, send email. Do you see how easy it is? Hapa tumetuma bulk email, okay? So hapo imeenda. Umeona right now inaonyesha imeenda kwa watu watano ambao ndo tunao actually ni watu watano tu. Kwa hiyo mtu akifungua tutakuwa tunaona hapa. So the good thing ni kwamba let me check kama email yangu moja wapo ipo hapa. Inabidi ni tutembelee email yangu tuone je tumepata email. Kwa hiyo nitakuja sehemu ya Fluent CRM, taona kwenye contacts. Nataka nitafute email ambayo ninayo access nayo ambayo ni ya kwangu binafsi. Okay, hii hapa rogenskagaba@yahoo.com ni ya kwangu. So ngoja tuone je, email imefika. So nitakuja sehemu ya CRM Yahoo hapa, nitatembelea email yangu. Yes, email hii hapa. You see, email ya kwanza from RodLine inaandika enjoy discount sales WordPress plugins and themes at RodLine. Let's open it. Yes. Tuki open inakuja hivi. Okay? Umeona? Imekuja hivi from RodLine info@rodline.co.tz to email yangu. So discount Christmas hii hapa. Flatsome, tukiclick Flatsome tuna expect tupeleke page ya Flatsome kama tulivyo set.
Umeona imetuleta sehemu ya Flatsome inafanya kazi. Ukija sehemu ya Twitter LMS, inabidi tulete sehemu ya Twitter LMS. Yes, imetuleta Twitter LMS. Kwa mtu anaweza ka click hivi. Lakini the good thing ni kwamba tulivyo click hivi, tukija sehemu ya nani hapa, tukirefresh itaonyesha kwamba email ngapi zimeshafunguliwa. Tumeshafungua moja. Kama kuna customers wengine watafungua, nitakuwa naweza kutrack hapa. Okay? So let's refresh. Yes, you see, umeona watu wanne wameshafungua. Wow. She, umeona wameshafungua watu wanne. Email ambayo nimeituma kati ya wote ambao tumewatumia, umeona watu wanne wamefungua, wamesoma. So umeona inaonyesha hapa link clicks ni mbili. Hizi kumbuka tumeclick link. Ina maana hapa link tumeclick hii na hii. Ngoja tufungue hii hata Elementor tuone, je, itafahamu kwamba tumeclick link. Umeona tumefungua ya tatu. So tukirejea hapa tuka refresh inabidi ziwe tatu hapa. Okay, let's check out. Wow, you see zimekuwa tatu. Inaonyesha hapa link gani imefunguka. Alafu unaona hapa kwamba watu wanne kati ya watu ambao tumetuma hiyo email wamesoma email. Okay? Umesoma email. Kwa hiyo tunaweza ukaja hapo ukacheki statistics inakuwa hapa. Umeona kwamba imeenda kwa hawa watu. Okay? Then action tunaweza kaona hapa kwamba select tag kwenye customer paid customers. Kwa hiyo tuone inaonyesha kwamba watu wanne wamesoma campaign. Kwa kama umetuma zaidi kwa watu zaidi ya 10,000, ina maana itakuonyesha kwamba kati ya watu 10,000 waliotumia email, watu 10 wamesoma, watu 10 hawajasoma. Kwa hiyo unaweza kaangalia, okay, fulani hajasoma, kwa hiyo nilisend tena. Okay? So it is possible. Like kwa turudi hapa kwenye campaign, umeona? Yeah, hii campaign yetu labda tuifungue. Umeona inatuonyesha kwamba email imeenda na inakuwa design hii, okay? Inakuwa design hii. So next thing ambacho tutakifanya hapa ni ukishaona hivi unagundua kwamba yes, email zangu zimeenda fresh. Kwa hiyo utakuwa na login kwenye page yako au hapa kwenye dashboard, kwa una track kwamba email yako wamesoma watu wangapi na kila kitu kinaenda vipi, okay? Yo, so that's how it is. Na hii ndio njia rahisi ya kuseti bulk email kwenye WordPress, okay? So tumia Fluent CRM kutengeneza email na kufanya email ziwe rahisi kama ulivyoona, lakini pia kuna bunch of things ambavyo sijavizungumzia kama automation, okay? Kama automation, nikielezea tu kwa ufupi ni kwamba ukicreate automation unaamua kwamba watu ambao wata sign up direct labda kwenye WooCommerce automation, mtu yote atakayeweka new order aingie kwenye group fulani, ndio automation. Let's say tuseme new order, okay? Tuite new order. Okay, so hii tukifanya hivi ina maana hatutakuwa tena inabidi tuje kwenye kuimport contact, hapana, hatutafanya hicho kitu tena. Kwa hiyo ina maana tukiseti hivi, kwa mfano tumeseti hii hapa, ina maana baada ya hapo mtu akiwa anatembelea hapa atakuwa yani email akilog akisign up as a new customer, email yake itakuwa inajiweka direct kwenye new order, automatic inajiweka kwenye new order automatic, okay? So that's how things works, friends. Welcome back, thank you for watching this video. Nadhani wale ambao walikuwa wanauliza how to make things like this, nadhani umeona ni rahisi na very easy to use. So again, thank you very much for watching this. Let's meet into another video. Kama utakuwa na maswali, please comment in the comment section below. Next time nitakuja na video japo itakuwa in English ambayo itaonyesha jinsi gani ya kutuma a bulk email kwenye Twitter LMS. Kama unafanya courses, jinsi gani ya kutuma email kwa watu wote wa course ambao wameenroll kwenye course yako na inakuwa design hiyo. Kwa ina maana watu watakuwa wanakuja kwenye email yako wanaona kwamba new campaign, umeona inakuwa inaonyesha hivi. So template ya email ambapo utaidesign vizuri pale ambapo nilikuwa tunafanya drag and drop. Sijafanya mostly drag and drop kwa sababu ya video itakuwa too long, lakini the way utakavyo create email list au ile email template itakavyoonekana ndio hivyo hivyo huku itakuwa na mvuto mzuri, okay? So hivyo ndivyo inavyokuwa. Again, thank you very much for watching this video. Let's meet into another video. Life is good.